Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mwenisongole.
Mheshimiwa George Mwenisongole anauliza, je, lini mchakato wa kumpata mkandarasi wa barabara ya Mlowo Kamsamba utaanza ili ijengwe kwa kiwango cha lami? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mlowo Kamsamba yenye urefu wa kilomita 130 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Tayari serikali imekamilisha ujenzi wa daraja la Momba lenye urefu wa mita 84 na imesaini mkataba na mkandarasi tarehe 21 Oktoba mwaka huu wa 2024 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Mpapa Mkonko lenye urefu wa mita 60. Aidha, taratibu za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa kilomita 5 kuanzia Mlowo kuelekea Kamsamba na nyingine 5 kuanzia Kamsamba kuelekea Mlowo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Hii barabara ilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa Mbozi na mkoa mzima wa Songwe. Sasa Mheshimiwa Waziri unasema taratibu za manunuzi zinaendelea. Sasa lini hizo taratibu zitakamilika? Kwa sababu tunaelekea kwenye masika ili mkandarasi aanze kazi haraka.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari tenda ilishatangazwa na zabuni zimeshafunguliwa na tunavyoongea sasa hivi wako kwenye tathmini, yani evaluation, ili kumpata mkandarasi ambaye atajenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, barabara ya Singida kwa Mtoro kwenda mpaka Kibirashi Tanga ni barabara ambayo ilisainiwa mkataba mwaka jana mwezi wa 6 kwa mfumo wa EPC plus F. Nini tamko la serikali kuhusiana na barabara hiyo, wananchi wanaisubiri kwa hamu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba tu nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zote ambazo zilikuwa kwenye mpango wa EPC plus F nimejibu nadhani mara ya pili ama ya tatu sasa hivi kwamba serikali imeamua kuunda timu maalum ambayo itapitia ile mikataba na kuja na utaratibu mpya ili kwanza hizo barabara zihakikishe kwamba zinaendelea kutengenezwa na tuje na utaratibu mpya wa kuzijenga hizo barabara ikiwepo na hiyo barabara ya Kibirashi hadi kwa Mtoro ambayo Mheshimiwa mbunge ameulizia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Wakati serikali inaendelea kuweka sawa na mkandarasi wa zege sehemu ya Njombe hadi Lusitu, upi mpango wa serikali kutengeneza kwa changarawe sehemu ya wananchi watakaoweza kupita masika ikichukuliwa mvua iko jirani kuanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kandarasi zote za barabara, pale ambapo mkandarasi ameshapewa kazi, anakuwa na wajibu pia wa kuhakikisha kwamba barabara zile zote ambazo ni za mchepuko, kwa maana zinatumika wakati ile barabara kubwa inajengwa, lazima ahakikishe kwamba hizo barabara zinapitika. Kwa hiyo mkandarasi aliyepo ndiye atakayejenga ile barabara ya muda wakati anajenga ile barabara ya kudumu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo, Mheshimiwa Taufik Turki.
Mheshimiwa Taufik Turki anauliza, je, kuna mpango gani wa kudhibiti ukuaji wa makazi katika maeneo ambayo hayajapimwa na kupangwa kuwa makazi ya wananchi? Swali hilo lilijibiwa na Waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.